Lakini mwanamke anapokuwa mcharuko, hajatulia, hana heshima, hajistiri, hafanyi ibada, wanaume watakaomfuata ni wanaume micharuko wenzake, wasiojiheshimu, wasiojistiri, wasiomcha Mwenyezi Mungu, wenye matabia mabaya. Hao ndio sampuli wanaume watakaomfuata. Na wanaume hao wanakuwa hawana malengo ya kuoa, na wote wakija wakaoana na tabia zao hizo, ndoa zao hazidumu, kwa sababu kila mtu katika akili yake anafahamu kwamba ndoa ni mahali pa kutulia. Wanawake wanajuaga ukiingia katika ndoa ni starehe, ya kwamba mume wake atamletea hiki, atamfanyia birthday, atamletea mahitaji yake, atamnunulia vitu vyake, ataishi mahala pazuri, atakuwa na amani. Lakini anapoingia katika ndoa, hivyo vitu hakuna tena, ndoa inaharibika. Hivyo nawashauri dada zangu ambao hawajaolewa na wanataka kuolewa, wajihifadhi, wajistiri, wajiheshimu, watimize ibada, wawe na maadili mazuri. Wanaume wazuri wenye sifa kama hizi wapo.